Kafala e, kafala, kafala ya uchawi. Dunia, dunia siyo mbaya, bali walimwengu ndo wabaya.
Wewe ngoja. Yaani hawa wiki na wahusu.
Frank, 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 Frank. Sogea, usiniogope, usiniogope. Mimi nimetumwa na mizimu yenu. Usiniogope. Yote ni kwa ajili ya kumsaidia kaka yako ambaye sasa anataka kwenye matatizo.
Matatizo gani?
Hayo utakuja kuyajua mbeleni. Nataka nikupe hizi yote ni kwa ajili ya kuwadhibiti wachawi ambao wanaiandama familia yako. Sogea, sogea.
Brother, brother, amka!
Eh, kichwa. Eh, niki nini?
Amka! Ah, brother.
Dogo vipi?
Kuna mtu.
Mtu gani?
Kuna kitu imenitokea.
Dogo na vile ba.
Ah ah.
Nini?
Sifuti.
Nini?
Serious kabisa, kuna kitu kimenitokea hapa.
Wapi?
Kuna mzimu umenitokea.
Mzimu.
Hapa. Ulikuwa umesimama hapa, mimi nimekaa hapa.
Ah, si. Dogo unajua saa ngapi? Unajua saa ngapi?
Sijui.
Eh. Dogo saa 7.
Basi lala huku, mimi nilale huku.
Eh?
Lala huku, mimi nilale huku.
Kwani uko kuna?
Kimekuja hapa.
Eh?
Hapa. Wewe.
Dogo, dogo, dogo. Kanywa maji. Nenda unywe maji. Maji ni dawa dogo, si dawa.
Nisini
Kanywa maji dogo.
kwani naumwa?
Au Haya basi haraka.
Ah ah.
Lakini ama swala kwa tunasumbua. Au dogo sikuzi wewe unatumia kama mkame me.
Ah ah.
Eh?
Mimi sivuti.
Dogo. Dogo hiki kichwa kiko sawa kabisa.
Ukweli kabisa imenitokea hapa. Wewe niamke kabisa ni
Haya. Haya ulale unipigie kelele uone. Unajua hii? Hii.
ngumi tena.
Tatu zuki. Moja bila. Au
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
wewe ngoja. Ningetaka tu msikie kelele tena. Mimi nakushinda napiga kazi na unaona nipiga kelele. Kitu gani?
Mzimu.
Acha ujinga dogo, hamna mizimu saa hizi. Hayo mambo ya kizamani hayo. Miaka hiyo. Ah.
Kafala e, kafala, kafala ya uchawi. Dunia, dunia siyo mbaya, bali walimwengu ndo wabaya. Kafala, kafala e, kafala, kafala ya uchawi.
Bwana mimi naenda. Ndugu yangu. Ni
Sikia, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Njaa blaza.
kitu gani?
Nahitaji push.
Sasa dogo. Yaani wewe unazungumza lakini unalaumu bure. Ona hapa tumehamia juzi. Yule jamaa kule katuchimua. Sawa. Lakini hapo unavyoniona mimi sio kwamba nimetoka hapa naenda kucheza bao wala kufanyeje. Naenda kutafuta. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa unaweza kanielewa. Lakini kama wewe huwezi kanielewa. Kwani wewe dogo una mishimisho yote ile unaweza kutukana nini?
Sasa mishimishe blaza. Wewe unaona mimi bado mdogo, utaipataje hiyo mishi?
Eh, yani sasa hivi mtoto ukizaa mtoto wa kiume lazima ukaze una nini? Dogo vipi dogo, mbona niangusha? Piga kazi. Ila sasa kini buku mwanangu.
Sasa una hata
Sema wewe ndamu yangu sisi. Kuna buku hii hapa. Nenda pale kwa Mateko pale. Au hata kwa alama popote pale wewe.
mimi naenda kwa Majeko.
Kwa Mateko. Sina tocha lakini.
Inatosha.
Hadi usiku.
Ah.
Eh, una kwa madai sasa nafanya. Eh, sema kuna jamaa ananicheki hapa.
Basi ngoja.
Eh, mwana wewe. Piga kazi.
Ngoja nichukue nani afu niende.
Wewe. Wewe.
Wewe bwana.
Au chafu.
Eh.
Sawa, ndo makini.
Yaani mbone.
Amagambara.
Yaragenda.
Ah, si. Mzee wangu mimi bana shida.
Eh. Shida gani?
Hapa bana nimeshazunguka huko kote, nimeenda Makagogo, Kadege huko Nyarutundu.
Eh.
Nimekosa kazi. Tafuta kazi.
Wewe unatafuta kazi?
Natafuta kazi mzee wangu.
Sasa ndugu yangu, kazi za hapa.
Eh.
Kazi zipo.
Ndio.
Lakini kazi za hapa ni kilimo na zingine ni za usiku.
Ndio. Eh.
Unaweza?
Kazi za usiku.
Eh.
Sasa mzee mbona niogopesha kazi za usiku tena?
Wewe unaogopa? Zipo kazi za usiku za kujiongeza hiyo.
Eh.
Eh.
Ila kwa kuwa na shida.
Yaani niko tayari, yaani niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari kwa lolote.
Sasa kama uko tayari, inatakiwa uje kwangu saa 6 usiku.
Eh?
Uje nyumbani kwangu saa 6 usiku. Hiyo kazi ipo.
Mzee, saa 6?
Saa 6. Kama uko tayari,
Mbona unaniogopesha kwa saa 6 usiku?
Usiogope.
Mbona Mbona unifanya?
Sasa unaogopa nini? Wewe si unataka kazi?
Nataka kazi.
Wewe njoo nyumbani. Saa 6 usiku tu pale nyumbani kwangu pale.
Pale?
Sawa.
Na wala hamna shida. Lakini sasa saa 6 ya usiku, usiku kabisa leo leo.
Saa 6 leo leo.
Leo leo.
Maana hiyo kazi inatakiwa ipigwe usiku huo. Yaani unaanza na kazi.
Hamna tatizo lakini.
Hakuna tatizo lolote. Haya, mimi naondoka.
Usiwe na wasiwasi, nakuja.
Kafala kafala, kafala ya uchawi. Dunia, dunia sio mbaya, bali walimwengu ndo wabaya. Kafala, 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 kafala ya uchawi.
Jana Yanga jana imepiga boli jana Yanga, acheni tu.
Odi odi. Karibu.
Manungu vipi?
Sana.
Naona umetulia.
Wadogo. Yaani unapiga kelele. Yaani nasikia humu ndani kelele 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 kelele. Vyombo umeosha wewe.
Niko na masela, vyombo taosha baadaye.
Masela, wa masela utakula masela eti.
Ataosha baadaye.
Yaani ugali
Vipi kaka Mungu?
Na huku tena unanifuata.
Sasa wewe kaka, wewe shida yako ni ipi haswa? Mimi nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa kabisa kabisa.
Kwenye maisha mtu anaweza kulazimisha. Yaani na nyumbani unanifuata.
Hivi brother, hivi haya maisha ya huku mara kule mara huku, wewe unafurahia? Unafurahia kabisa kabisa na wako unalizika.
Yaani unanitafuta nikafungia mwenye diaba na maji. Unachokitafute.
Kaka, usiwe na moyo wa hivyo.
Nini?
Haya maisha leo huko hapa, kesho huko kule, kesho huko kule. Sio mazuri brother.
Nimeridhika nayo mzee, nimeridhika nayo.
Sikia sasa.
Yaani kila safi
Kaka, sikia sasa. Sikia sasa nikupange sasa Saula.
Nipange.
Saloni brother zangu tunaheshimiana sana.
Mimi ni matofali. Nanipanga.
Sio kwa kaka, tufanye kitu hicho kimoja. Haya maisha visi maisha. Maisha mazuri uwe kwako. Wewe tufanye kitu kimoja, unasikia? Sisi twende tukachukue hizo mali.
Maisha mengine tusilazimishe. Maisha mengine tusilazimishe. Wewe unajua mpaka nakwambia bana. Unajua yani sitaki kusikia swala la huyo mzee. Sitaki kusikia. Unajua kwa nini?
Tukae kwanza chini sasa kwanza.
Ukae hapa ni kwako? Ni kwako.
Mimi nakaa.
Maana
Nimechoka, nimechoka. Nishachoka.
Usikize tu lakini sasa.
Na nyie bana kama mkuja kwa ugomvi mtoke hapa.
Hamna. Sio ugomvi.
Bwana kaka. Dogo mambo mengine pia tulia. Mimi si mkubwa hapa. Tusipangiane. Kwa hiyo tulie, kama utulia.
Kwanza ungetoka wako hizo fujo za kazi gani? Hapo tuangalie ni hali gani ya maisha.
Wewe ongea na point. Hamna ongea pumba muda nafyekia muda.
Hamna.
Hamna.
Ingeneka tu nje kucheke kutoe roho. Haya twende.
Hivi mimi mnikigeuza
Bana twende twende.
Mwambie.
Tuendelee.
Bana kaka. Wewe fanya kitu kimoja. Usiwe na roho kama duano, hebu kuwa na roho kama sindano. Umeona kaka? Hivi umelizika kuishi haya maisha ya kupanga? Leo uko kitongoji hiki, kesho kile, kesho kile, kesho kile. Sasa hebu fanya kitu kimoja, umeona? Haya leo umepata ndugu yako ametoka huko mamjini. Anasema sasa namtafuta Saula. Ataletwa, alikuwa anakaa hapa, alikuwa anakaa hapa, alikuwa anakaa hapa. Kaka, hayo sio maisha. Saula hii.
Ila sasa ukiangalia mwanangu maisha anayopitia. Alafu nani unakuja kuletea ndo napita mazingira yale yale. Alafu mazingira unayoelekeza ni magumu sielewi. Ila sasa kwani hamna madhara yote yale yanayoweza?
Hamna madhara yoyote. Yaani hamna madhara yoyote.
Yule mzee unamjua?
Mimi namjua.
Kwanza yule mzee kwanza hanaga shida. Narudia tena leo tena narudia kukuambia. Tulimlimia hapo. Umeona? Yaani alituambia hivi Ijumaa tuna yaani Ijumaa tunafika tunakaa tu hivi, aliingia tu ndani hicho hapo. Sisi tukaondoka.
Yaani fanyaga hiyo action moja. Lakini sasa kwa na maisha yenyewe ndio hivi bana. Ameshachoka.
Yaani maisha yamekuchanganya, inapoonekana tukiwa unatembea hivi unakuwa uko unaota. Sio siri.
Tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Kweli mimi niko zangu pale nyumbani, wewe japokuwa kwa hivi na hivi, ila na mimi pale nyumbani natakiwa nitoke. Twende tukachukue hizo hela.
Kwani safari mlikuwa mmeshapanga na siku safari ni lini?
Wewe siku ile unapotukuta pale kwa Devi pale. Umeona pale. Pale tuko tunapanga.
Nami humu. Lakini kama mimi nimekubali.
sikia,
Lakini kama safari yenyewe itakuwa nami humu. Na makini yule jamani mwizi. Hata unaweza kashangaa uli na box yani pesa za kuja. Nakwambia. Ile dogo.
Hamna.
Sikia sasa. Sikia. Kwa kuwa yeye mwenyewe ashaambiwa hivi, kule anaenda kuchukua pesa. Yaani maokoto.
Hela ya kutosha.
Hela ya kutosha.
Chukua tu.
Yaani kwanza yule pale. Kwanza tukienda yule pale. Yule pale amepata zile pesa.
Mimi nimekubali.
Umekubali?
Mimi. Kwa hela. Takufa tu kwa sababu ya hela.
So kufa, wewe unakufaje na kati umeshapata hela?
Tunakuja na hela.
Tuko tayari.
Blaza, umesema unataka umesemaje?
Wewe umesema unazungumza si hela hiyo. Nazungumzia Hela.
hela. Kisa nini? Unataka uende.
Sikutafuta hela. Moja si kama sio kutafuta.
Yaani huko uendi.
Hivi wewe dogo. Hivi wewe dogo. Wewe ni mdogo.
Ngoja. Niachie mimi. Unasema
huko uendi.
Kati yako wewe na nani?
Wewe.
Mimi ndo mkubwa. Na yaani wewe dogo mbona unataka kunisumbua kwenye maji? Mbona unataka kunichanganya?
Ah, sasa utendaje kufa?
Kwa unani nimekwambia ungeelewa mada.
Wewe unasema eti Wewe umesema eti uko tayari kufa kwa ajili ya hela.
Sio nakufa kwa sababu yako mwenyewe na ukiwemo. Mimi nimepewa wewe. Hapo wazazi walipokufa sasa sijachwa hata mia. Mashamba shamba huko pe hatuelewi. Sasa tumesikia masuala ya hela. Wewe unaanza kuna kwa nini si?
Hamna kwenda.
Hamna kuhusu hilo swala wewe dogo. Dogo usiniingilie.
Sasa sisi ngao twende pale kwa Kalolo tukale hata harufu ya nyama nyama chips nini. Kwa hiyo sisi ila sasa Ijumaa mosi mapema sana kwa mzee Saidi tukutane pale.
Hiyo imeenda. Ndio.
Tena sasa tunatumia na ligari hivi. Chukua ni lift.
Si hela. Kwenye gari. Kwa mimi
Gari.
Boom boom boom.
Na ile baba lao aliotuchongea alifanya vizuri.
Yaani mnalazimisha ndoto.
Sasa unalazimisha ndoto. Lao alifanya mambo makubwa. Bwana, tutakutana basi.
Juma ngapi sasa?
Jumamosi nishakwambia mara ya pili hii.
Jumamosi. Aha, wewe hamna shida. Wewe hiyo imeenda.
Sawa.
Hamna shida.
Jumamosi.
Jumamosi. Jumamosi. Tukuchukua hela.
Wapi? Mliziweka. Kuna sehemu mlimwekeza.
Sisi tunafuata utaratibu wa watu tutakao na ule mzee. Kama kuna hela iko kule. Kwa masuala hafu dogo sio kuingilia masuala.
Hamna kwenda. Wewe uendi.
Kwa nini sio? Ah, nikienda nafanyaje?
Wewe hamna kwenda, nimeshasema.
Uogopi kifua, uogopi ngoma, uogopi.
Mimi siogopi kitu.
Hauogopi.
Wewe hamna kwenda. Hamna kwenda.
Wewe unataka kunifia dogo.
Nipo hapa.
Sasa nitaenda na ufanye lolote dogo. Mimi nakwambia tu.
Hamna kwenda sasa.
Naenda.
Hamna kwenda.
Mimi naenda. Dogo mimi naenda.
Hamna kwenda. Sasa unanipiga ni kuna
Wewe tulia dogo.
Tulia.
Dunia, dunia sio mbaya, bali walimwengu ndo wabaya. Kafala, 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 kafala ya uchawi.
Bwana pole kwanza ndugu yangu.
Pole bana.
Habari za vijana.
Marhaba. Marhaba kwema?
Kwema.
Ndio.
Naona mnajadili maisha hapo.
Tunajadili, shakuwa ni hatari.
Kijana wangu Ami.
Ndio. Ndio mtoto babako wewe.
Msikize baba huyu.
Ndio kamsikie baba.
Vipi kijana wangu?
Habari yako baba?
Salama kabisa.
Ndio.
Vipi ile shughuli imefikia wapi?
Ile shughuli mzee. Kama unavyoona.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Ndio niko nakusanya ile mazingira unaonielekeza. Wamebaki tu kama watatu.
Sawa sawa. Fanya haraka sasa.
Yaani Jumamosi uhakika.
Basi hamna shida.
Waandae vijana wako bana.
Jinsi unavyowaona.
Tusichelewe.
Hatuchelewi.
Kwa hiyo vijana tuna uhakika.
Uhakika upo kabisa.
Vijana mmeenea kabisa.
Jumamosi tu asubuhi tu.
Basi haina shida. Mzee mwenzangu.
Uko sawa?
Kama kawaida wasimamie Jumamosi swala ikamilike.
Basi hamna shida.
Basi baadaye mimi ngoja niongee kwanza na jamaa.
Haya, wewe ongea na vijana.
Haya, wewe wapanga. Haya vijana.
Vijana, mbaki salama vijana.
Haya wazee wangu.
Eh.
Hamna shida.
Haya.
Tutazidi kuonana.
Sawa sawa.
Naomba kuja huku tena.